Karibu na jiunge nasi tena katika muda na wakati huu, siku hii tulivu kabisa, tukiwa tunazungumzia michezo. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, huwa tunazungumzia matukio yaliyojitokeza, yaliyopo na yatakayokuja. Na leo hii basi, tukiwa tuna vuguvugu ya vitu vingi sana, hususan katika ligi ya soka Tanzania bara na uwakilishi wa timu yetu ya taifa katika michuano ya CHAN. Nimemkaribisha au tuko pamoja na mwanamichezo wa kweli, mtu ambaye amepigana katika mpira wa miguu, lakini pia ambaye amekuwa akifuatilia mambo mengine, karate, ngumi, basketball kwa ukaribu kabisa. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani, na huyu ni mmoja kati ya viongozi ambao waliweka na kusababisha utawala wa Polisi Tanzania kuwa moja kati ya timu ngumu hasa kwa vigogo wa soka hapa nchini. Hapa namkaribisha Bwana Robert Munisi. Karibu sana Chairman.
Asante sana. Naam.
Yaani tumetafutana baada ya muda mrefu.
Hatimaye tumekutana.
Wake mara ya mwisho nakumbuka tulikutana Tanga pale tukiwa na Kamishna Mkumbo.
Yes. Nakumbuka vizuri.
Tufanya mahojiano marefu sana pale
Kabisa kabisa. Yenye tija.
yenye tija.
Yes.
Yeah, na hayo pia tutapitia hapo kwenda kukumbushia.
Ndio.
Lakini kwangu mimi kukuita kwako kumekuwa na mambo mengi pamoja na yale mazuri ambayo yanaendelea katika mkoa wa Pwani, katika maendeleo tofauti tofauti. Nimeona au kusikia na kufuatilia ndani hapa na kwa nje ya nchi, mmoja wa mradi mkubwa sana wa uwanja ambao utakuwa wa kisasa utakaojengwa maeneo ya kule Pwani.
Ni kweli. Ni kweli kama unavyosema, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani na sasa nina takriban labda mwaka mmoja na miezi 4 toka nimechaguliwa kuwa mwenyekiti. Unakumbuka kulikuwa kuna ingia toka nyingi za mkoa wa Pwani, tumekuwa kuna makesi, kumekuwa kwenda kwenye makamati mbalimbali. Hatimaye TFF ikaamua turudiane uchaguzi na mimi nikashinda. So far tunaenda vizuri sana. Napozungumzia masuala ya mpira Pwani, tunaendelea vizuri sana. Ni juzi tu nilikuwa nimetoka kule Msoga kwa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu, mzee wetu Mzee Kikwete, kwenda kukagua uwanja ambao unajengwa sasa hivi kule. Wanaendelea vizuri sana, wameshaweka level vizuri, sasa wameanza kutengeneza majukwaa. Kwa hiyo na mimi naona na kazi ya kufanya, maanake unapokuwepo uwanja, kazi ya mwenyekiti wa chama cha mpira ni kuhakikisha mpira unacheza katika eneo husika na sio kwenda kuomba timu kutoka mkoa mwingine uje kutusaidia kucheza kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo huo unaendelea vizuri, lakini pia tuna uwanja mwingine mkubwa wa kisasa.
Safi. Katika hili ni waweke wazi na kuambia tu kwamba kwa nini tuko na Munisi kwa hapa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tulikuwa tukifuatilia sana ni maendeleo ya soka, kwa maana kwamba mwisho wa siku kuna uchaguzi ambao utakuja kufanyika, lakini wabobezi wa michezo wamekuwa wakipima wakisema kuna vitu mbalimbali ambavyo kweli unasema vinafanyika. Tumwangalie Munisi pamoja na kesi zote ndani ya mwaka sasa, anazungumzia hiki ambacho kinajiri hivi sasa katika mkoa wa Pwani na kile ambacho Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa akienda nacho. Naam, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hiki ambacho ulienda ukitembelea Msoga na uhalisia wa kile ambacho nataka mkifanye.
Yes. Na sio tu pale Chalinze, no, ukija Kisarawe yule Mheshimiwa Agila anajenga uwanja mkubwa sana, watu karibia 25,000 30,000, ameshaweka level, ameshaanza na unaendelea. Sasa ukiangalia hivyo viwanja viwili nachokwambia, ukijumlisha na cha tatu Bagamoyo cha Kironga ambacho tayari pichi umeshazungushiwa. Juzi tulikuwa na makamu wa rais wa TFF Nyamlani, kiwanja cha kisasa kabisa kinaendelea. Lakini pia tuna kiwanja kule Bungu karibu na maeneo ya Ikwiriri kule, kizuri sana. Wanakijiji wameshazungushia kiwanja chao cha Bungu kizuri, na hata mashindano haya ya CRDB nusu fainali ilichezwa kule, wanaendelea vizuri sana. Na kuna kiwanja cha Mwanakalenge, sijui kama unafahamu pale kwa
Napafahamu vizuri kabisa. Yeah.
kiwanja kile ni kizuri, kimeshaanza. Tulikuwa tunaongea na halmashauri pamoja na serikali ya kijiji. Kuna sehemu kidogo tu ni dressing room pamoja na eneo kidogo la uzio linaisha. Kwa hiyo uwanja utakuwepo. Na hivi vyote katika kipindi changu nimejifunza nini? Nimejifunza baada ya kuwa na slogan ya chama cha mpira mkoa wa Pwani kwamba mpira lazima uchezwe. Lazima uchezwe. Hakuna cha kusema tuna hela, hatuna, utachezwa.
Yani ule msisimko kila mtu ameitikia, na kwa mara ya kwanza mkoa mzima wa Pwani, wilaya zote 7 zimecheza ligi na mshindi ametokea, na wamecheza pia mabonanza ya wanawake. Na kwa sasa hivi tarehe 5 tunaanza ligi ya wanawake mkoa wa Pwani. Mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana kwa sababu mkoa wa Pwani michezo ni sehemu yao, ila sisi ilifika mahali watu walitusahau. Najua mnazungumza historia ya Dar es Salaam Mzizima, lakini hamzungumzi kama Pwani ilikuwa sehemu ya Mzizima.
Sehemu ya Mzizima. Yeah.
Kwa hiyo sofa tunakwenda vizuri, watu wameitikia, wamejua tunataka nini. Zile senta zetu zinafanya vizuri sana, timu zetu za vijana zinafanya vizuri sana kabisa, na hatukubali. Katika mwaka mmoja miwili ijayo utaona nini kitakachotokea. Mwaka jana wakati mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa umeshiba kabisa, umeshiba kwa maana viwanja vyote, kiwanja cha Taifa kinafanywa marekebisho hichi. Unakumbuka hapa kuna Pan Africa, hapa kuna Cosmopolitan, hapa kuna Malimao, kuna nini. Bodi walituletea sisi Pwani kuchukua zile timu zicheze, na tuliweza kuzichukua japo tulikuwa na kiwanja kimoja, na sisi wakati by then tulikuwa hatuna timu ya championship, unaelewa? Lakini kwa kutoka umuhimu wa kuona huu mpira lazima uchezwe kwa vitendo, tulipokea na walicheza wakamaliza. Na sasa hivi ninachotaka kukuambia, wewe unaikumbuka Kiluvya?
Kiluvya United. Yeah.
Yes, ile ya timu ya jeshi. Ile Kiluvya ilikuwa iko kwetu Pwani, lakini walihamia Dar es Salaam. Walihamia Dar es Salaam kipindi mimi nimekuja nimekuta kwa Dar es Salaam, lakini nataka kukuhakikishia sasa wameamua kurudi nyumbani. Kuna timu ile, yes, kuna ile timu ya Izbu ilikuwa inashiriki ligi ya Temeke miaka yote, imerudi na juzi imekuwa mabingwa wetu wa maanake walikuwa mabingwa wa CRDB na walienda kwenye ngao ya hisani, wamechukua, wamerudi.
Nyumbani kumenoga. Ndio.
Hii inanionyesha kwamba kuna kitu tunafanya watu wa Pwani.
Hivi wigo wa Pwani, unajua ni vizuri kwa watazamaji wanaweza wakawa wanajiuliza. Unajua kuna wengine wakisikia Pwani wanaangalia Bagamoyo wanakata hivi. Lakini mzunguko uko maeneo gani? Na katika hilo Munisi, mimi kwa jiografia yangu nikiangalia maeneo haya yana uwekezaji mkubwa sana. Hao wanaowekeza vipi? Najua ndio mwaka sasa hivi uko nao.
Ndio
Vipi kuweka mkono wao katika kuinua soka la mkoa wa Pwani? Kuna miaka tulikuwa tunaangalia, umemzungumzia Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, mmoja wa wachezaji wa mpira wa kikapu ambao pia katika uwanja wakati ule wa pale Tumbi Kibaha pale kulikuwa kuna uwanja mzuri sana pale ambao naona kama na uona pale ulikuwepo pale.
mpaka sasa huko ndio sasa hivi ukiangalia Pwani kuna faida zake, ziko na hasara zake.
Yeah. Ndio.
Lakini faida kubwa ambayo sasa tunao sisi mkoa wa Pwani, sisi Pwani maeneo tunayo. Unajua ukizungumza Pwani, ukitoka ukianzia kule Mandera, ukimaliza ile Mandera tu ya Tanga hivi, unaanza Pwani. Pwani tunapakana paka na bahari ya Komoro kwa maana ya Mafia. Kwa hiyo sisi ukitoka hivi unakwenda mpaka unaenda kupakana na Lindi kabisa, ni Pwani. Kwa maana ya Bagamoyo iko Pwani, Kibaha iko Pwani, Mkuranga iko Pwani, Kibiti iko Pwani, Kuriri iko Pwani, Mafia iko Pwani, Kisarawe iko Pwani. Na ni moja ya mkoa mkubwa sana, na jiografia yetu imekaa vibaya kidogo. Unajua sisi tumeizunguka Dar es Salaam, na huwezi kuingia Dar es Salaam bila kupita Pwani. Yaani huwezi kuingia Dar es Salaam bila kupita. Ingelikuwa ni vita, yani lazima ukitaka kupigana na hii anga lazima upitie anga yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kubwa. Sisi tuna maeneo, na sasa hivi kiviwanda tunadiriki kwa takwimu za kiserikali kwamba Pwani inaongoza kwa viwanda vingi, na sisi mpira nacho ni kiwanda chetu. Sisi tunachofanya Nyambira, haiwezekani. Unajua mwekezaji anaweka mahali pazuri na mahali safi na salama na aone zile activities, na ndio maana sisi tunapigana wana michezo sana kuonesha uwezo wetu wa kufanya mambo, na sasa tunasaidika. Nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati tunagawa ile mipira 1000 kutoka kwa rais wa TFF. Tuliongea mambo mengi sana, akaniuliza swali moja, akaniambia, mwenyekiti, mlikuwa mnataka timu ya Premier League ama mlikuwa mnataka tulete timu zicheze waende kwenye Premier League? Mimi nimemwambia, na ndio msimamo wa COREFA kwamba no, sisi tunataka tucheze mpira alafu tuende Premier League.
Unajua, ukiangalia kama unakumbuka ile Kiluvya ya Mheshimiwa Mchengerwa aliipeleka kule Rufiji, unanielewa?
Ya Rufiji.
Alitununulia Mheshimiwa Mchengerwa timu, ilikwenda wapi? Ya Champions ilikufa. Kwa kama hamtakuwa na misingi imara ya kuhakikisha kwamba vijana wenu wanacheza na wana target ya kwenda pale, tutafeli. Tutafeli. Kwa hiyo sisi kama COREFA tunataka kuhakikisha kwamba mpira unachezwa na watu wetu wa Pwani, sio ndondo za Dar es Salaam wanakuja kutudanganya, wanacheza wanarudi kwao. Hapana, hapana habari ya Sukusu Star. Sisi tunataka bendi yetu ambaye tunajua hao ni watoto wa kwetu, tunaona ni vipaji vya kwetu, tunapambana navyo, tunatengeneza timu yetu imara kabisa ambayo tunaamini hakuna atakayetusumbua. Lakini
Na vipi una ushirikishaji hupi? Kwa sababu kweli umezungumza jambo hapa, kuna ndondondo zilikuwa zinakwenda zimepungua sana sasa hivi kwa upande ule, na mara nyingi ukizungumza huo wigo wa Pwani una wabunge wengi wanakuzunguka pale. Mchango wao katika kuhakikisha hii ndoto ambayo COREFA inataka kufikia, kwa maana ya kwamba umezungumzia ardhi ambayo ipo Dar es Salaam hamna, kuweza kutengeneza academy za ukweli, na tunajua siku hizi ili academy iwe na ubora lazima watoto waende shule pia, na maeneo yapo huko. Hawa watunga sera ambao uko nao na ni watu wa mpira wengi katika maeneo yako, vipi mnashirikiana vipi?
yani nikikwambia Patrick, nikisema vibaya nitalaaniwa. Ukiangalia sisi kule Pwani wanasaidia, na sasa hivi tunazungumza lugha tunazokubaliana, unanielewa? Unajua hao wanasiasa na viongozi wanataka kuona mpango wako. Unajua sisi tuna bahati mkoa wa Pwani, unajua asilimia yetu kubwa sisi wote ni waheshimiwa mawaziri, unanielewa?
Ndio
Kuanzia Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani ni waziri, Mheshimiwa Jafo ni waziri, Mheshimiwa Ulega ni waziri, Mheshimiwa Mchengerwa ni waziri, Mheshimiwa Kipanga ni waziri, wote ni mawaziri.
wote hao
Na bahati mbaya sana ni wanamichezo na wanaijua vizuri michezo. Sasa ukienda kuongea nao lazima ujipange na wajue unawaambia nini. Binafsi wanasaidia sana. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza halmashauri ya mji wa Kibaha, unajua sasa hivi pale ardhi ni shida kidogo, mji umepanuka na nini. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha, nimshukuru sana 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 mwenyekiti wa halmashauri Mzee Ndomba pamoja na mkuu wa wilaya Nick na Dasi na madiwani kwa ujumla, wakati tunapambana sisi kuomba kwamba sisi ni COREFA. Sasa COREFA tunamiliki nini? Unajua ukiangalia vyama vingi vya michezo vya level ya mkoa, hata wakati una hand over ofisi hakuna kitu unachokabidhi ambacho hii ni asset ya chama.
kabisa.
Tukaomba sisi, kwa maana tunaomba mahali pa kujenga ofisi ya COREFA, kwa sababu taratibu zinasema kikatiba lazima ofisi ile iwe makao makuu ya mkoa, mahali alipo mkoa. Tukaandika barua tukawaambia, tumezungumza. Bahati nzuri nikapata bahati ya kwenda kuzungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani. Yule mwenyekiti alinifanyia pia kunieleza kwa nini tuwape. Tukazungumza. Juzi juzi ndo amenipa barua ya kunipa heka 5 eneo lile la pale karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere. Heka 5 pale ni kitu kikubwa mno mno, kwa maana wamesema tujenge uwanja wetu kidogo na tujenge ofisi zetu. Sasa tayari leo nakwambia COREFA inamiliki eneo lao ambalo wamepewa na halmashauri. Sasa hapo ni wilaya ya Kibaha, lakini yule Mheshimiwa Koka ana mashindano yale ya KVC yale ya Kibafa ya vijana ana sponsor, anatoa zawadi, anatoa jezi, anatoa pesa, anatoa ushirikiano. Ni jambo jema sana. Lakini mashindano mengine yamekuwa rasmi sasa, tumerasmisha. Ukiangalia mashindano ya Mheshimiwa Jafo ya Kisarawe, nakumbuka Jafo ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya COREFA. Unanielewa? Kuna mashindano makubwa yanaendelea kule yenye zawadi za kutosha kabisa na wanafata maelekezo ya COREFA. Sasa ule mpira umekuwa rasmi. Mwanzoni ile ndondo wanakuja watu wa daa wakicheza wanaondoka. Sasa tunacheza sisi na tuko very proud. Lakini pia angalia Mheshimiwa Mchengerwa, achana na ile Bibi Titi pale. Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na kwamba alianza kutununulia klabu na hatukuisimamia vizuri, wanatutengenezea halmashauri pale uwanja, na sasa hivi ligi inachezwa na anatuangalia, anasaidia, anaweka hela. Mwaka huu this time ligi ya wilaya ya Rufiji ameweka, Mheshimiwa Jafo ameweka pesa kwa Kidifa, ameweka hela zake kabisa.
Kwamba saidieni ligi inavyokwenda nini, yale mashindano ya wanawake ambayo tulienda kucheza kule Kisarawe, alidhamini kuanzia chakula, waamuzi, kila kitu ye mwenyewe, na yeye alikuwa hayupo, alikuwa kazini. Sasa unaona ni watu wanafanya, wanasiasa wameanza kutukubalia, na tumeomba maeneo mengi na wameonyesha nia kutupa, na tunakwenda nao. Wenyewe wanachotaka ni mpango, na si mipango tunayo. Mipango tunayo, tunataka mpira lazima Pwani uchezwe. Wamekaa muda mrefu sana, wameachwa muda mrefu sana, walikuwa gizani sana. Yes.
Na kuna maeneo pale kwa karibia actually kwenye shule ya Filbert Bayi nimeona kuna uwanja mwingine pale wa mpira pale.
Ni uwanja kabisa. Filbert Bayi pale uwanja upo. Nikianza kukuhesabia viwanja vya namna ile ni vingi. Unajua kuna kitu kimoja watu wengi hawaelewi. Kwenye sheria zile 17 kiwanja ni sheria. Na ili muweze kucheza lazima muwe mna viwanja vinavyokubalika kuchezewa. Na sisi hatuwezi kukubali kwa sababu tumepata bahati hii, kama vile Tanzania ilivyopata bahati na mlima Kilimanjaro, na sisi Pwani tumepata bahati ya maeneo na vijana wenye vipaji vingi kabisa. Kwa hiyo tunataka kuendeleza. Si unaona mashindano ya basketball
Yale ya bao yale. Yeah, michezo.
yalichezwa kwa Filbert Bayi. Nani anajua kuna indoor ya kisasa pale ambayo iko Pwani? Kwa hiyo sisi kazi zetu pamoja na kuleta mipango ni kuhakikisha vijana wanatumia hizo fursa na sisi kuonesha fursa. Hata mimi ukija pale kwenye ofisi ya COREFA nimechukua vijana wengi magraduate kabisa, naambia njooni mjivolunteer hapa, faida mtakayopata kwetu sisi ni moja tu, kujifunza. Sisi ukimwangalia Tina Mwagala alivyoondoka kule, alivyoondoka KMC, akawa analalamika, nikamwambia njoo tufanye kazi Pwani.
MC, yeah, alivyoondoka.
Akaniambia mwenyekiti, sasa Pwani mtanilipa nini? Niambia Pwani hulipwi, tunakupa mileage na kukufundisha. We mpira bado hujaujua Tina, hujaujua kabisa. Wewe unasema nini, lakini habari ya mpira hujui jinsi consequence, changamoto zilizoko, nyie ni kugugo na kusema. Akaja pale siku ile alisema mimi nitajitolea, niambia lazima ujitolee. Walikuja kumfuata kule, wale Tabora walimfuata pale, wakaniomba kina Kitumbo, nikamwambia mchukueni.
Yeah. Kapata fursa kwa kupitia Pwani.
Kaondoka, akamwachia mtu mmoja pale anaitwa Mogado. Yule kijana ndo akawa graphic yetu, anafanya habari nini na nini. Wamekuja Fountain Gate wamemchukua, wameenda naye, analipwa, amekuja Mkilaru, unaelewa? Na bado tumempata sisi, tulikuwa tunafanya kazi mpaka na huyu mwenyekiti wa sasa wa TWFA alikuwa anafanya kazi COREFA. Ameonekana amechukuliwa kwa sababu I'm very proud, tunawafundisha wanaenda, na tunao wa kutosha kabisa vijana tunawafundisha mambo ya kutengeneza uwanja, mambo ya kuweka alama, mambo ya biashara, mambo ya nini, na wanafanya. Sisi hatuna kitu kikubwa, lakini wanafanya vizuri mno. Ndio manake wameanza kuandika sasa historia ya COREFA. Unajua sisi historia ya COREFA tulikuwa hatuna. Nani na nani amekuwa mwenyekiti, na juzi ndio umeona wamenitengenezea utaratibu, nenda kasalimie Mheshimiwa Madega kule, nenda mkatoe pole, mkafanye, mkamsomee dua pale. Ndio wamepanga pia kuanzisha hiyo dua kubwa ya kuombea kina Mzee Subira Mambo, kina Kisoki, kina nani, ni hao wanafanya. Na sisi tunataka pale mkoa wa Pwani, yani tufanye vitu vyote ambavyo mtakapokuja muone kuna vitu vinafanyika.
Kwa hiyo kwa kumalizia kabla hatujaenda katika mapumziko, wapi tunaiona Pwani katika championship, lakini lini tunaweza kusikia harufu ya Pwani katika NBC Premier League?
Brother, nakueleza Pwani mipango yetu, nakwambia Mheshimiwa Rais mstaafu ana mpango wake. Yaani mimi sina uwezo wa kwenda kumuuliza mheshimiwa ana mpango gani, lakini ninajua ana mpango mzuri sana na kile kiwanja kinakwenda kwisha, na mimi nakimbizana nao. Na sasa naweza nikasema hadharani kwamba sasa Pwani mpira unachezwa, sio yale mambo ya utapeli utapeli. Wewe unajua bingwa wa kwanza kabisa wa soka la wanawake ametoka Pwani, Mlandizi Queens.
Ndio.
Unanielewa? Mlandizi ilikwenda ikashuka hapa, tumepambana hapa, imepanda, wamekimbilia tena Dar es Salaam, unanielewa? Sasa mimi sitaki watoto ambao kutakuwa na wasiwasi Patrick kwamba ni wa kwangu, nataka mtoto ajue huyu ni mzazi wake na tunakwenda.
Watabaki wataondoka. Ehe.
That's why nimeanzisha hayo mashindano na yanafanya vizuri. Mimi nakwambia hivi, Tutakuja kukamata soka la nchi hii, kwa maana unaona Mbeya wanavyofanya vizuri, si unaona wanavyofanya vizuri, unaelewa? Sisi tutafanya hivi. Nataka niwe na timu isiwe na wasiwasi. Unaniuliza, bwana, hii ni ya kwenu au ya wapi? Tunataka unajua hii ni timu ya Pwani. Na sisi, yes, sisi nakwambia huwezi kuamini, JKT Tanzania ilikuwa Pwani, Ruvu Shooting ilikuwa Pwani, lakini hawajawahi kuona watu wa Mlandizi pale Yanga wala Simba ikija kucheza pale.
Na inapendwa na watu wa nyumbani. Yeah. Ruvu
Sasa hayo mambo ndo tusiyoyataka. Tunataka timu ikiwa kwetu iwe ya kwetu.
iwe ya kwetu. Wala huyo ni Robert Munisi, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani, ambaye nipo naye leo hapa kwa ajili ya masuala kadhaa yanayohusiana na mpira, maendeleo ya soka mkoa wa Pwani. Lakini ukumbuke pia Robert ana kofia nyingine ambayo inahusiana na uongozi wake katika timu ya Polisi Tanzania ambayo imekwisha kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tutakuwa na mengi ya kuchangia katika hapo, lakini pia fursa ambayo inatolewa na Polisi katika kukuza vipaji vya wachezaji na ajira ambayo wanaipata kutokana na vipaji vyao. Naenda katika matangazo, tutarejea. Naam, najua wengi tumekuesha fuatilia kile ambacho kinaendelea na bado nipo hapa na mwenyekiti wa soka mkoa wa Pwani Bwana Robert Munisi, tukizungumzia masuala ya maendeleo ya soka mkoa wa Pwani, lakini pia maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania. Robert, katika mambo ambayo mlishtua, sababu nasema na kofia mbili. Moja ya kitu ambacho kilishtua ni mipangilio ambayo mlikuwa nayo mpaka kuipandisha Polisi Tanzania katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na ni timu ambayo hata sisi tulikuwa tukikaa hapa tunachambua, hautoi matokeo mapema wakati ule, baadaye ndio kuna vitu ambavyo vijitokeza mpaka timu kwenda kuteremka. Naamini katika mipango wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajua na unalifahamu soka vizuri kabisa la Tanzania. Sasa hebu nirejee hapa Robert, pamoja na matarajio na kile ambacho wewe mwenyekiti na rais mstaafu mipango yake ambayo atakuifanya kwa ajili ya soka mkoa wa Pwani. Moto wa Polisi Tanzania unapotea wapi? Na iangalia Polisi Tanzania kwa maana ya kwamba siku ambayo inafungwa na shuka daraja na Simba, nilikuwa hapa hapa ulipokaa wewe, nilikuwa nimesimama mimi hapa. Polisi Tanzania, nini kinaendelea?
Polisi hawajawahi kufeli, hawajawahi kufeli.
Ndio
Na bahati nzuri ukiangalia structure ya timu ya polisi ni watu wamekaa kila upande vizuri sana. Leza likatokea, lakini huwa wanajifunza na kujiuliza sana. Ni imani inatokea bahati mbaya, timu inashuka kwa sababu lazima itokee timu ishuke, lakini lazima tukae tuangalie kwamba tumeshuka shukaje, kwa sababu ni timu yenye mazingira mazuri, kila kitu safi kabisa, excellent, tuna usafiri mzuri, ni timu ambayo inakaa kambini mwaka mzima. Sio rahisi kwa timu nyingine, hata hao majanti hao hawasubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo ina wataalamu wa kutosha na unajua katika jeshi letu la polisi ile timu iko chini ya kamishna ya polisi jamii. Na leo na sisi tunajiengage na wananchi kabisa na tunawajua vizuri. Tunajua tu sasa hivi tunajipanga, tutarudi kama tulivyokuja na tumejifunza vizuri zaidi.
hivi ukiangalia hii picha hiyo inayokwenda hewani, kumbukize hiki kitu hiki. Wakati huo mko na Mwinyi Zahera
Ndio.
hapa, ni katika msimu ambao mlisajili vizuri, alafu wachezaji baada ya dirisha dogo wakaondoka wengi sana na timu ikaonekana kuvuja.
Sasa unajua nakwambia tunakuwa na mipango yetu.
Yeah.
Unajua polisi ilitoa nafasi na tulipewa na Mheshimiwa Rais wa nchi mama yetu Samia na mkuu wa jeshi kwamba sisi tusajili pia askari. Na sasa hivi hata ukiangalia timu yetu sasa hivi ina askari wa kutosha na baadhi ya raia kidogo. Unajua katika utaratibu ule, unajua wakati mwingine mnakuja Wachezaji wanaondoka, wengine wanakuja, na sisi tumefanya vizuri sana. Na mpira wa Tanzania ukifanya vizuri sana ndo kama mnasema mwembe wenye matunda mengi unapigwa mawe, unapopolewa.
Unapigwa mawe, unapopolewa
Lakini angalia hata wachezaji wote waliokuwa wanacheza Polisi Tanzania, wakiondoka Polisi Tanzania wanakuwaje? Wewe Patrick unajua wale wachezaji wengi kabisa ambao tuliwaona kama ni wajeuri hawashindi sijui, angalia walivyokuja Polisi Tanzania, tuliwarudisha kwa kiwango gani?
kabisa. Mwanangu mwenyewe Kevin Yonda
Sasa na hata sasa hivi ukiwapigia wapigie mmoja mmoja simu, wanakuambia hivi, hakuna timu tumeishi vizuri na kiundugu kama Polisi Tanzania, kwa sababu wana viongozi imara, wanajua mpira, unaelewa, tunawalea kama vijana, tunawaelewesha, tunawaelimisha.
makapu.
Mambo mengine sisi hatutaki tu kusema, unanielewa, tumesaidia mambo mengi, ndio maana wote wanatuangalia, makocha wote kina Matola, kina wale waliopita pale, bado wanaipenda Polisi na wanavaa jezi za Polisi Tanzania. Hii ni timu ina mipango mizuri sana, na mimi ni imani yangu kabisa, labda msimu huu ujao lazima watakuwa kwenye Premier League, kwa sababu mipango yetu iko mizuri na hatuwezi kuwatumikia watu nje kwa level hii alafu timu yetu ya nyumbani isiende. Itaenda na wanafanya vizuri mpaka sasa hivi wako nafasi ya 9, lakini ukiangalia timu inapigana vizuri, inafanya vizuri, inafanya away vizuri. Tunaomba Mungu na waliopo sasa hivi na wakichukua ushauri wetu, timu yetu itarudi pale tulipokuwa tunataka.
Yeah. Na tukiangalia kweli kwenye nafasi hiyo, tukiangalia watu kama Mtibwa walioshuka, kuna timu nyingine kama Ruvu, African Lyon ndo zikapotea kabisa, timu ambazo zilikuwepo katika Premier League ya Tanzania wakati huo, kabla haijapata mdhamini NBC. Lakini moja ya timu ambazo uongozi wake ulikuwa umesimama imara, uongozi ulikuwa na ushirikiano, uongozi ambao ulikuwa unahakikisha kwamba stahiki za wachezaji zinapatikana. Polisi ni moja kati ya timu ambayo sijaona katika kufuatilia kwangu kuona kuna malimbikizo au kushtakiwa kwa kutokuwalipa stahiki wachezaji waliopo au waliondoka. Sasa katika hili hapa na wale wa viongozi ambao mnao hivi sasa, Championship inaonekana imekuwa na ugumu wake na wengi wameona ubora wa ligi ya Tanzania sasa hivi ilivyo na kile ambacho kipo, wana matamanio ya kwenda huko wakae wapate pesa ya Azam, wapate pesa ile ambayo inatoka kwa wadhamini wengine. Mpango mkakati wenu uko vipi? Maana nikiangalia namba 9 hii Robert, na siku zinakwenda naona kama mambo bado yako taratibu sana.
No, ndio maana nakwambia Patrick, unatakiwa mpate nafasi ya kwenda kuongea na mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Mkumbo, kama mlivyokuwa mnaongea naye. Lakini mimi najua kwa sababu mimi si sehemu ya jeshi, mipango yao naiona, lakini sasa hivi sio mimi wa kusema ile mipango yao, lakini naiona.
Ya ndani bana.
So kwenye magrupu yale naona wanavyozungumza, na mimi niko ni sehemu pale, lakini na imani kuna mipango mizuri. Ukikumbuka wakati tunapanda sisi tulikuwa nafasi ya 12 wakati ule na nyinyi Azam mlisema mbona hao polisi hatuwaelewelewi, wakiamua jambo lao hakuna kuwazuia. Unajua ukiangalia Polisi Tanzania ndio timu ina wanachama nchi nzima wa uhakika kupita Yanga, Simba, Azam na nani. Yaani polisi wana wanachama wa uhakika na mahali kokote hawana ugeni na mazingira ya uhakika. Kwa hiyo nadhani huyo mtu wa namna hiyo huwezi ni mtu mwenye mtandao nchi nzima, unaelewa? Wewe angalia pamoja na angalia hata kwenye peji yao wanavyofanya vizuri, kwa sababu wako wa kutosha.
Sasa mbona kuna wale washabiki wenu waliowakimbia tena wala siwafichi. Kamwe na Macha walikuwa ni watu wenu wa nguvu sana.
No, sio wametukimbia, walikuwa ni sehemu ya wafanyakazi wa polisi Tanzania, unanielewa?
Vipi? Tanzania.
Kamwe mi kuna yani interview zake nyingi, hata siku moja anahojiwa na Diva anasema mimi niko polisi Tanzania. It is true, ni kweli. Wale wote sio yeye, hata Hashim Ibwe alikuwa yuko polisi Tanzania, sio wa leo, yeye alikuwa muda mrefu kabla akina Kamwe.
Timu ya nyumbani. Ibwe naye kaja.
Uliza
Wow, walikuwa wanakimbia nini? Maana hapa wasije wakasema kwamba sijui baba mama kutoka Kilimanjaro ilikuwa timu yetu.
hawaja
Waliingiaje huko?
waliingia. Sisi ndio nakwambia hivi, sisi tulikuwa but sio wao tu, hata ulikuwa unaipenda polisi sana. Mimi nawajua, ndio maana unasema nini Kabombe.
Polisi ikiliwa ndio, wala zilikuwa sio jambo la siri na hawajawahi kuondoka.
Yupo pia humo ndani. Bwana, mbona kumbuka kuna siri nyingi sizifahamu hapa.
Wala sio siri, ni mambo mbona hadharani, kila mtu anajua. Si watasikia leo kama kuna mmoja atakanusha.
Wako wapi sasa kuipigania timu hapa imeenda championship?
Kwani wanafikiri shida ni kuwa pale kwenye championship? Kwanza imagine wao ulivyozungumza, bado wako pale na wako stable, unaelewa?
Okay. Nalisema hadharani ili niwatafute baadaye.
Yeah. Wako stable kabisa. Yaani polisi iko stable kabisa. Yaani sijui nikwambiaje, ndio maana nikwambia hivi, pata nafasi kazungumze nao. Wana mipango mizuri sana. Na sisi utaratibu wa jeshi uko very clear. Unajua sisi ukiambiwa uko pwani pale, ili uende Moshi lazima kuamuru ondoka sasa uende Moshi. Hata sasa hivi naongea hizi habari zako kwa sababu kuna mambo ninayajua, na unaponiuliza kama sehemu ya football family lazima niseme, lakini mipango iko mizuri sana, na wale washabiki wetu wote tulipopanda pamoja, tukishuka tushuke pamoja. Unakumbuka wakati tunacheza na Boma pale Moshi, na siku ile mzee wetu mzee Mengi ndo alikuwa amefariki, siku ile polisi napanda. Si unaona watu walivyofurahi, walivyoshangilia, wanavyoipenda timu yao, na bado wale watu wako hawajaondoka.
Tutarudisha ile nguvu iliyokuwepo, kwa sababu nakumbuka mzee Oscar Don Coroso akiwa na ushirika pale. Palikuwa hapa Kamatiki, mara mengi alikuwa pia anapita pita pale kuhakikisha kwamba kulikuwa kuna umoja mkubwa sana ambao uko pale, na kiukweli kwamba kwa pale Moshi mna chuo kile cha polisi na mmekuwa na ushirikiano na raia kwa kiasi kikubwa mno. Kurudi kwenye uwanja wa ushirika tunapaona karibuni
Kabisa. Kwanza nakueleza wewe, angalia, ni timu ambayo ilikuwa inaingiza washabiki wengi na inashangiliwa sana hata mpaka sasa hivi. Unajua kuna wakati mwingine watu wanasemaje, labda ni wanafunzi wa chuo wako wangapi, wana kazi ngapi, wanapendwa na ile timu inaendelea kupendwa kwa sababu iko kwenye mioyo ya watu. Sisi nadhani kuna mipango mikakati mizuri. Unafikiri ni rahisi tu sisi kukubali kuwa nje ya game? Hapana, tunapenda tuwe pale na tunapigana tuwe pale. Kwa hiyo mimi nachotaka kukwambia, sisi tunakumbuka hata wakati tunacheza hapa, kina Ruvu nani nani wote kina Prison nani, ambao tulikuwa kuna ile ligi ya majeshi ndani ya majeshi, si ulikuwa unaona tunapigana kwa sababu tuna vijana wazuri, tuna viongozi wazuri wa mpira. Mwenyekiti wa timu ile Mheshimiwa Mkumbo, utamwambia nini kuhusu mpira? Yaani mpira ni sehemu ya chakula chake, anajua vizuri sana. Anatakiwa aamue ni saa ngapi waamue kufanya nini.
mazoezi.
Yes.
Well, tumezungumza mengi mpaka hivi sasa, lakini kuna jambo ambalo Munisi, napenda kwanza nikupe kumbukizi. Najua wakati mwingine kuna mambo yanatokea bila matarajio, na unasema kwamba Mungu ndio huwa anapanga mambo mengi. Binadamu wakati mwingine huwa tuna ishia either kulalamika, lakini kuna wengine ambao wanakubali na kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yametokea. Na nazungumzia moja ya talent ambazo mlikuwa nazo Polisi Tanzania katika zile ambazo mlizitengeneza, kwa maana kwamba Gerard Mdamu, mchezaji ambaye mpaka tunamuona anakuja kupata matatizo kwenye ile ajali. Ukiangalia takwimu zake alikuwa tayari kashapachika goli 3, amepasa usaidizi na vitu kama hivyo. Lakini katika swala hili ambalo niliwahi kuongea pia na Kamishna Mkumbo na kuelezea vizuri, si vibaya kuweza kuzungumzia mawili matatu, kwa sababu ulikuwa katika uongozi wakati ule na mnajua jinsi ambavyo mlikuwa bega kwa bega na familia katika yale. Kwako wewe Gerard, mlikaa naye vipi? Ni kijana namna gani ambaye mlikuwa naye na alikuwa anajituma kiasi gani?
Kiukweli Patrick, singependa sana kuongea mambo ya Gerard sababu yamekuwa yaingia toka nyingi sana, lakini mimi na historia kwenye mpira, lakini mimi ni mzazi na nimekaa na watoto wengi wa watu wa kila sampuli. Maana nimekwambia waulize wachezaji wa timu ya Polisi Tanzania, nenda kaulize watoto wa FC, nenda kaulize vijana wengi, watakwambia habari yetu, angalau habari yangu mimi.
Moja ya goli zuri kabisa alifunga Gerard.
Absolutely, hamna mtu anakataa uwezo wa Gerard Mathias Mdamu. Aliingia kipindi cha pili mechi ya Polisi na Simba Mwanza, yule kocha Van Brooks yule wa Simba na Kematola alikuja kuniuliza, mchezaji mmempata wapi?
Ila tulimchukua sisi kujua talenti yake na tulimpenda na tulimpigania. Nadhani rejeeni kwenye interview ya Afande Kamishna Mkumbo na Azam TV kule Tanga, alieleza vizuri mno, na ni jambo la kusikitisha kama sisi tutalumbana na Gerard au tutalumbana na wanamichezo juu ya kuhudumia vijana wetu ambao tuliwapenda. Yanapotokea mambo kama yale, ni ajali yanatokea. Mimi nilikwenda kuchukua mwili wa yule golikipa wetu Mchomba alivyokufa kule Mbeya kabisa, unaelewa, Naziri. Tumewahi kufika stage hizo. Ni watoto wetu, tunawapenda, tunatamani wawe na maisha bora na mazuri, lakini mimi nachojua tulifanya kila linalowezekana kumsaidia kadiri ya uwezo wetu. Inawezekana labda ule uwezo wetu ulikuwa mdogo kulingana na uwezo anao utaka, lakini tulifanya sisi kama timu, tulifanya sisi kama wazazi na walezi, na bado tunaendelea kumwombea dua njema. Kwa hiyo ninachoweza kusema tulifanya kadri ya uwezo wetu, na si sisi tu, wengi walifanya, kwa sababu lile jambo halikuwa jambo, ni ajali ambayo sitaki kuikumbuka, sitaki kuikumbuka kabisa. Na unakumbuka tulikuwa tunaenda mwisho wa ligi na michezo ilisimamishwa yote kwa heshima tuliopewa. Sasa sitaki kusema, sitaki kulumbana, sitaki kugombana, kwa sababu kwenye mitandao mimi siwezi, kwa sababu wana nguvu nyingi, ila nataka mrudie ile clip ya Mheshimiwa Afande Kamishna Mkumbo alivyoelezea lile jambo, na wengi watajua. Na kama kuna mengine sasa ya ziada, bado rumu iko pale pale, mwende. Lakini so far ninachofahamu mimi, ukiniuliza kipindi kile, tulifanya kila tunaloweza mpaka kumwona alipo. We ni shahidi, nilikuwa nasikia hapa Alphonse Modest anaumwa, Alan Shomari anaumwa, wachezaji wengi wanapata shida. Hata mzee nilimwona mzee Manara anaumwa, unaelewa? Na wote wametutumikia, na sisi watu wa mpira tunajuana,
Tunafahamiana vema.
tunafahamiana vyema kabisa. Kwa hiyo jambo hili lituunganishe na tuendelee kupendana, tusije kuonekana labda Nyambela anafurahi, labda mtu mwingine akipata matatizo, la hasha. Lakini mimi ninavyofahamu kwa ufahamu wangu, kwa kipindi ambacho nilikuwa nao na kwenye timu, walifanya vizuri sana.
Na ukifanya ulinganifu hapa nafahamu kwa nini nimekuja na hii swali, ni kutokana na wachezaji tena wa JKT Tanzania kupata ajali kidogo ifanane na ile, lakini Mungu amenusuru zaidi.
Ndio
Na tumeona kile kilichotokea, mechi mbili zikiahirishwa, mechi yao dhidi ya Simba na mechi yao dhidi ya Namungo. Baadhi ya wachezaji wakipata majeraha, wakina Boko, wakina Ndemla wakipata ajali. Na ndio maana nikaja na swali kama hili. Inapokuwa kwenye mazingira kama hayo, Munisi, ukivuta kumbukumbu, japo si vyema kuvuta kumbukumbu, hali inakuwaje na mnarudi vipi? Morali ya timu inarudi katika mazingira gani, hasa pale unapoona aidha wachezaji na viongozi wamepata ajali kama hiyo na huenda karia yao ikawa imevunjika kwa njia moja au nyingine?
nakwambia hivi, kawaulize sasa hivi JKT, ndio sasa wanajua hali tuliyokuwa nayo sisi. Kwanza timu watu wamepata ajali, sisi tunaona mtu yoyote Mtanzania mwenzio, binadamu mwenzako akipata ajali mwenyewe unaumia. Sasa wachezaji ambao wanakutegemea, wachezaji ambao mna mipango nayo, mnaenda kupigana vita, askari wako wanapata shida kama hiyo, ni shida kabisa. Unajua sisi nikikumbuka ile hali sitaki kuikumbuka, maanake nilivyofika pale KCMC, hali niliyokuta wale watoto wanavyolia ni hali ngumu sana, na tulijitahidi kufanya kadri ya uwezo wetu, na haya yanatokea, ajali zinatokea nyingi. Hata nyie hapa Azam ajali zimetokea, ile ya Mbeya kule ya wafanyakazi zinatokea, Patrick. Ikitokea ni jambo baya kwa sababu hatujalipanga, lakini linasikitisha, linaumiza, na ninachukua nafasi hii kuwapa pole JKT kwa sababu ile pressure naijua, kwa sababu mimi nimepitia pressure hiyo.
Unajua kama kitu ulichokipitia alafu ukimwona mwenzio anapata, unaona ni kitu.
Yeah. Na watu wakiwa wanaangalia hapa kwa unaona msimu wa 20 20 20 20 21 mpaka anacheza dakika 706 alikuwa tayari na magoli 3, anapasi, ana maana kashiriki katika magoli 4 ndani ya mechi 11.
Kwani tulimchukua kimakosa? Tulichukua kwa uwezo wake, tulimleta aje kurescue. Yaani yaliyotukuta ni mambo ya ajali, ni mambo ambayo mtu yote yanamkuta, na namuomba Mwenyezi Mungu aepushe yasitokee tena kama haya, kwa sababu hawa watoto nao wana mipango yao na Mungu ana mipango yake, eh? Lakini tusichukue likitokea hili kama tunalaumiana, kama mtu anafanya lile makusudi, imetokea ajali. Na kama walivyosema leo nayo imewatokea JKT, na timu nyingi wamepata ajali, wanapataga ajali, tunakwenda, unafanyaje? Tutaacha kupanda mabasi? Ajali zitatokea tu.
Yeah.
Zikitokea tumshukuru Mungu, ili tunajipanga tuepukane na uzembe ili tuweze kwenda mbele zaidi. Lakini kiukweli ilikuwa jambo baya, na sisi tulifanya kadri ya uwezo wetu.
Naam, ni kumbukizi ya kile ambacho kimetokea kwa Gerard Mdamu. Nafahamu ni kitu ambacho kinafahamika na ametukumbushia hapa interview ambayo ilifanyika Tanga na Kamishna Mkumbo kuhusiana na swala zima la Gerard Mdamu. Ni muda ambao tunakamilisha dakika 20 za kipindi cha pili au katika eneo hili la pili la kipindi tunaenda katika mapumziko. Tukirejea hapa tutaangalia Polisi Tanzania na jinsi ambavyo inainua vipaji na kutoa ajira kwa wanamichezo. Naam, tupo katika sehemu ya mwisho ya kipindi nikiwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani, Bwana Robert Munisi, tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika kabumbu hapa nchini, lakini pia na fursa ambazo zipo kwa Polisi Tanzania. Kabla sijaenda mbali katika hiyo ligi, unaionaje NBC Premier League hivi sasa? Kipimo cha wachezaji wa nyumbani na wageni.
Si mnasema kimeumana? Mmesema kimeumana, na kimeumana kweli, kimeumana kweli.
Kinaumana. Mambo yameanza kuwa magumu mapema.
Na haya nilikuwa tu siku nyingi tulikuwa tunasema pambaneni, onesheni uwezo wenu. Unacheza mpira unaona raha. Unaona raha, watu fundi upo, wanapambana, wana timu zinaweza zinacheza vizuri, tunafurahi. Maanake mwanzoni sio kama ukienda tu unakubali utafungwa, utafanya na kwani hao wageni wako wana uwezo na nyinyi mna uwezo wenu pia. Wao wanacheza national team za kwao na nyinyi mnacheza za kwenu. Onesheni vipaji vyenu, pambaneni. Na mimi nafurahi baadhi ya wachezaji wa Kitanzania wanaonesha uwezo mkubwa sana. Ile jambo mimi linanifurahisha sana. Wakati ule wa tunapitisha kanuni ya wachezaji 12, mimi nilikuwa bado ni nakwenda kwenda kumhakikisha afande Mkumbo kule.
Yeah.
Mimi ndio miongoni mwa watu nilipigia kweli debe ile.
Kwamba waleteni,
Waleteni. Tena mimi nilitaka wa 15. Sasa unaona?
mambo yabadilika.
Aha. Wanapambana kweli. Anaondoka mchezaji, unaona Kagoma anatoka, watu wanasema da, itakuwaje? Nasema hapo ndio. Anatoka baka anauma, itakuwaje? Hapo ndio. Kwa sababu nao wafike mahali wapambane. Wasitegemee tu kupata viti maalum, hapana.
Kwa hiyo unaona kwa kiasi kikubwa ujio wa wageni umebadilisha soka letu na wachezaji wa Tanzania sasa wanajitambua.
Si kipimo. Kipimo. Utajipima na nani? Utajipima na nani? Si lazima ujipime na mtu ambaye yuko zaidi yako.
Na Azam Media katika coverage hii, Munisi, umekuwepo katika kamati na umekuwepo wakati Azam Media inaingia katika kuanza kurusha matangazo moja kwa moja na mpaka sasa mitambo mipya ikiwa imeletwa. Nafikiri uliangalia, ulishuhudia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akishuhudia ile mitambo na studio hiyo umeitembelea, kila unapokuja mabadiliko umeyaona. Vipi?
Unajua nyie mnasema ya 5 kwa ubora, mnasema ya 6 kwa ubora. Watu hawajui mambo mengine mengi. Sisi tuko kwenye game. Kuna wakati ilifika mkiambiwa mechi yenu wanakuja kuonesha Azam, mnabembeleza isioneshwe. Yaani watu wanakataa kabisa, wanasema bwana isioneshwe na nini, tunataka kuchezea gizani, wanasema hivi. Tumeenda ikafika mahali Azam isipoonyesha mechi wanashika mapanga, kwa nini mechi yetu ionyeshi, tutatoa na roho. Unaona sasa, mzee ustaarabu unakuja taratibu na mabadiliko yanakuja taratibu.
Ujio wa Azam, mimi nakueleza, mimi siwezi kuzungumza kwa sababu mimi sio mzungumzaji wa TFF au nini, lakini wallahi naweza kusema hata kama sijaonekana kwenye kamera hapa, labda tunaongea kisiri siri, kama Azam haipo, ligi haipo. I'm telling you the truth. Azam ndo wanawalipa mishahara, Azam ndo wanalipa usafiri, lakini Azam wanaonesha yale, wanaonesha ule mpira na watu wanafurahi. Na kutokana na Azam unaona hata viwanja vinakuwa bora, kwa sababu hisi wanasema mzee ni HD, hata ukiweka sindano inaonekana. Kwa hiyo pakiwa pana manyasi mabovu mabovu, uwanja unaonekana na kila mtu analalamika.
Inaonekana.
Kwa hiyo Azam imesaidia, na Azam yuko kama tukisema ndio watu walioko mstari wa mbele. Na mimi kila siku nasema wallahi, kutoka kwenye roho yangu, Mwenyezi Mungu ampe sia na afya njema Sheikh Said Salim Bakhresa, Mwenyezi Mungu amjalie sana, kwa sababu anasaidia kwa ujumla wake. Kuna watu wanapiga kelele vitu vidogo vidogo, lakini kama huyu mzee angepiga kelele na Azam jinsi anavyotusaidia, utasema nini? Hata leo mambo ya pwani kama sio yeye hapa, mimi nani angejua tunafanya nini?
Usingeonekana.
Azam inafanya. Nakwambia wewe, wanafanya kama ni mechi zote. Nani kaweza Afrika? Nani kaweza? Huyo unasema huyo janti sijui nini.
Tunawazidi South Africa pia katika hiyo.
Hawawezi. Sasa sio jambo dogo, ukisikia ule ubora usifikiri ni nyie mnapocheza tu. Azam ni sehemu ya hiyo ubora, na Mungu naomba asiwape kiburi kusema ngoja na mimi nioneshe mimi ni nani. Aendelee kuwa mdogo hivi hivi, si tutamtaja kama mkubwa.
Naam, katika swala lingine Robert, nimeangalia na uligusia pale katika uwanja wa Filbert Bayi, lakini pia kile ambacho kimekuwepo katika chuo cha polisi pale Moshi, katika maeneo mbalimbali. Nafikiri sijui kama watu wanakumbuka, lakini wachezaji wengi wanaenda katika michuano Olympic katika judo, mmekuwa nao, boxers mmekuwa nao na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mmefikia sehemu, nimeona katika basketball mmeweza au polisi imeweza sasa kuanza kung'oa mpaka wachezaji wakubwa. Nimeangalia ligi ya wanawake, mmoja wa mabinti ambao wamekuwa katika eneo kubwa na imekuwa ni gumzo katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Dar es Salaam, Amina Kaswa kuchukuliwa na Polisi Tanzania na sasa hivi yuko mafunzoni. Mmekuja na mbinu gani? Binti huyu ambaye amekuwa na mtiririko wa kuibeba timu yake ya Tausi Royal kuweza kubebwa. Tukiangalia standard performance zake hizo kwa kila gemu katika zile ambazo tumeweza kuzungumzia, lakini sasa anaenda kutafuta uaskari polisi baada ya kushawishiwa na nyinyi wakina Munisi.
Sasa unakubaliana na ile interview yangu ya mwanzo kwamba wakiamua wao hamna wa kuwazuia, wana mipango mizuri sana. Hawa ndo watu wenye kutakiwa kuwa kwenye level yetu, na hatujaanza. Unajua hii basketball watu wanaizungumza, mimi naangalia wanavyoangalia. Ukiangalia historia ya polisi kwenye basketball tuko mbali sana.
Yeah. Kwa sababu mnaenda kuvimbishana misuli na JKT na JWTZ.
Nakwambia hivi, nakueleza hivi, wana mipango mizuri. Mpate bahati, pateni bahati, nendeni mkaongee na watu wa community police na mwende kuongea na CEO michezo, muone mipango yetu. Yes, mnaona Mheshimiwa Rais anakwenda kule, mnaona watu wanapiga judo, wanapiga nini, wanafikiri ni hadithi, ni vitu vinafanyika. Sisi tuna uwezo mkubwa wa kulea vipaji hivi na kuviendeleza. Angalia timu yetu ya riadha sasa hivi, angalia timu yetu ya judo, angalia bendi yetu ya muziki ya jeshi la polisi, angalia sasa kwenye basketball, na wako wengine wametoka. Ni lengo ni kutengeneza timu ambayo tutashindana sisi na mtu yoyote, na tunataka wachezaji wenye quality kama hawa, na ndio mahali pao sahihi ni polisi. Pale ukija polisi ndo mahali sahihi kabisa.
Hii ndio katika ile sera ambayo ulizungumza kwamba mnataka wachezaji ambao watakuwa ni waajiriwa kabisa wa polisi.
Yes, yes, absolutely. Kuna changamoto nyingi, ndio maana nakwambia hivi, ukienda kuongea na wakubwa watakueleza zile changamoto. Unakuwa na mtu una malengo, unamweleza faida ya hili jambo, lakini wakati mwingine mtu unamlazimisha kwenye faida yake mwenyewe. Sasa mnapokuwa na wachezaji waajiriwa kwetu, wana taratibu zetu, wana miko yetu, wana maadili yetu. Unajua sisi tuna wimbo wetu wa maadili, ukiimba unakueleza afande mkuu wa jeshi la polisi anataka nini, unanielewa? Ukisikia ile haki, utii, weledi, ni vitu ambavyo unatakiwa ukae navyo.
Sasa ukija wakati mwingine na mambo ya kiraia, labda una jambo lako unaweza ku score 3 point, lakini maadili huna, kwa polisi hawakukubali. Wao nidhamu kwao ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo wanatengeneza watu wazuri, na hao watoto ni wasomi pia, wamesoma vizuri, wana uwezo wa kuwa maaskari, wana uwezo wa kucheza basketball, wanafanya kazi zaidi ya moja. Na polisi ukiwauliza wanakwambia fanya kama mwenye mali, wewe ufanye kama mwenye mali. Unapocheza basketball au timu pale, cheza kama hiyo timu ni mali yako wewe, ili uweze kwenda mbele. Kwa hiyo mipango hiyo ipo, na sasa hivi iko zaidi, iko zaidi na zaidi. Subirini tu, mambo mazuri yanakuja. Nyie ondokeni, nendeni Dodoma na studio yenu, ongeeni nao, watawaeleza vizuri sana. Mimi napita pita tu kupitia Pwani kidogo kidogo, lakini wana mambo mazuri, wana data, watakueleza.
Safi kabisa. Sasa la mwisho bwana, kuna dabi hapa wiki ijayo, Yanga Azam. Unahisi itakuwa ni game ya namna gani?
Si mwenye ufundi, wana uwezo sawa karibia, wana wachezaji wazuri. Mimi sasa hivi ninachoanza kufurahi, wachezaji kwa wachezaji wanajitambua, hata washabiki siku hizi wanatambuana. Unakuta wanachanganyikana Azam na Yanga, wanazodoana, wanashika mpira, unachezwa, kila mtu anaonyesha uwezo wake. Sasa hivi nimefurahi sana, na baadhi hata hawa naangalia angalia mitandao kidogo kidogo, nao wanaanza kujifunza Kiswahili. Unajua kina Kibra kina nani, wakianza kujua Kiswahili na yale maneno, mambo yanakuwa mazuri sana.
Kinanyoka.
Na Azam wameweka vitu vya kisasa sana sasa hivi, hata mbwembwe sio nyingi, kwa sababu kila kitu kinaonekana, na wanakuambia kabisa hapa bwana, hii hapa sio kabisa, we twende tu, lakini hii kweli. Ni mambo yamebadilika, yamekuwa mazuri na ni mpira mzuri sana na una ushindani. Mtu anafungwa, anajiuliza, anakuja kupambana, ni jambo jema. So, wanakwenda vizuri sana na kila mtu anatamani kuona haya mambo yanakwenda na yanakwenda kwa msingi huo. Watu kila mtu kwenye nafasi yake aongeze umakini, kama vile Azam nao walivyoongeza umakini kutuletea vyombo vya kisasa na nini, na ukijijua ni sehemu ya mpira au sehemu ya mchezo, uongeze umakini ili usije ukabeba lawama ambazo hazikustahili.
Bibi. Safi kabisa. Huyu ni Robert Munisi, mwenyekiti wa soka mkoa wa Pwani, ambaye nimekuwa naye hapa kwa takriban saa nzima tukigusia masuala mbalimbali, maendeleo ya soka mkoa wa Pwani, yale ambayo yapo kwenye sehemu yake ya ajira, pia Polisi Tanzania ambapo alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa timu ya Polisi Tanzania, lakini na kile ambacho Polisi Tanzania inakifanya hivi sasa katika kutoa ajira kwa vijana wenye vipaji vya michezo ili kuimarisha timu zao. Mengi tutaendelea kuyafuatilia, hasa katika lile ambalo ametupa uelekezi wa kuonana na Kamishna Mkumbo kwa ajili ya mambo ya ndani zaidi ya timu za Polisi Tanzania. Ni kushukuru sana Robert kwa kuweza kuwa nami kwa siku ya leo.
Mimi niseme asante, ila nimekuambia mwezi wa 12 tunafanya dua kubwa kule Chalinze kuombea viongozi wote wanamichezo wote wa mkoa wa Pwani ambao wametangulia mbele ya haki, ili tupate bahati hizo na baraka na viwanja vingi vitengenezwe. Lakini pia nimshukuru kwa dhati ya moyo wangu mwenyekiti wa bodi ya COREFA, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda Selemani Jafo, kwa jinsi anavyoipigania Pwani na jinsi anavyotusaidia mambo mengi. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, naomba njooni Azamu mje mkague tunayasema ni ya kweli ama ni mnasema chapli chapli ile
Haya, tumepewa ruksa bwana ya kwenda kuangalia. Inawezekana
COREFA
COREFA hawana pikipiki, wanatudanganya, wala hawana chochote kule.
wala ofisi ni
Fix zimekuwa nyingi, wanakuja tu kwenye kura za mwisho wa mwaka, anakuja kupiga fix. Umelitaka mwenyewe Robert na tutafika. Nashukuru sana Robert.
kabisa kabisa,
Hii ndio nasema sasa kujiamini kipolisi kwamba njooni muone wenyewe.
muone.
Basi tutakuja, tutaanzia Pwani.
Asante, karibuni sana.
Safi, shukrani sana, na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kipindi hiki kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo.